Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumaini ni wazima wa afya kabisa. Basi ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Basi leo tunaletea kuhusu kutoka nje ya mwili. Nini maana kutoka nje ya mwili na nini maana ya faida yake na nini hasara yake? Ya kutoka nje ya mwili ni kuachanisha mwili pamoja na nafsi. Je, unaiachanisha vipi mwili na nafsi? Ni pale ambapo utalala chali na utavaa nguo iliyokuwa nyepesi, mawazo yako na tafsira zako zitakuwepo kutokana na zoezi hilo. Utaangalia juu kwa kunuia maneno yako, kugawanisha nafsi pamoja na mwili wako, na kama utafikiria ni sehemu gani ambapo unataka kwenda, basi utafanya zoezi hili kwa utulivu. Lakini zoezi hilo linafanywa usiku, unapokuwa usiku umefika, mfano mida kama ya saa 3, saa 4 na kuendelea, sehemu tulivu zaidi. Utafanya zoezi hilo na utaona mambo mengi sana endapo utapojaribu kutoka nje ya mwili. Mimi ni haya tu. Kama wewe utahitaji mafunzo ya design haya, basi niwe kwa kupitia namba hii ambayo inapita hapo. Ila usisahau kusubscribe na kulike na kucomment pia.